Wakizungumza katika ziara ya Baraza la Vijana la Nyerere ikiwa na lengo la kuangalia miradi mbalimbali inayofanywa na Baraza la Vijana la Kiboje, wamesema endapo viongozi hao wakiwa na mfumo mzuri wa kuwawezesha vijana katika kazi zao za mikono, kutaweza kuwasaidia kuongeza ari ya kubuni miradi mbalimbali.
Viongozi wa majimbo kama mfano mbunge na mwakilishi, kwa kweli wako mbali kwa sasa. Hata kama tutakuwa tuna shida nao hawaji.
Tunashauri vijana wenzetu waache kukaa huko mitaani, wajiunge katika mabaraza ili wafanye shughuli za pamoja za kijamii zaidi, zina faida na zina faida nyingi sana, tofauti na kukaa kila mtu peke yake peke yake. Majungu yanakuwa mengi, mtu unakosa kazi ya kufanya.
Nao vijana wa Baraza la Shehia ya Nyerere wamesema ni vyema kwa mabaraza ya vijana yote yaliyoanzishwa kujishughulisha zaidi katika harakati za kimaendeleo ili lengo la kuanzishwa kwa mabaraza hayo yafanikiwe.
Tukasema hapana, na sisi tutoke twende tukajifunze kwa wenzetu wamefanya nini, ili na sisi tujue tunaanzia wapi. Kwa hiyo hiyo ndio lengo la kuja huku, kutaka kutanua mawazo yetu na kutaka kubadilishana mawazo ya kwao.
Kwa vijana wenzangu ni kwa mabaraza ya vijana yameundwa kwa ajili yetu. Serikali imeamua kufanya haya kwa ajili yetu. Serikali imetuona vijana, kwa sababu vijana mara nyingi tunalalamikia ajira, lakini kitu ambacho tunakilalamikia hakina mantiki, kwa sababu tunalalamikia ajira, lakini sote hatuwezi kukaa katika viti tukazungusha viti.
Miradi iliyotembelewa ni pamoja na kilimo na usanifu wa ufinyanzi, ambapo miradi hiyo inafanywa na Baraza la Vijana la Shehia ya Kiboje. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.